Karibu kwenye hii semina. Tunaenda kuzungumzia njia pekee ya kutengeneza biashara mtandaoni ambayo inakuingizia faida ya mpaka zaidi ya milioni 10 kwa mwezi kwa kutumia mitandao ya kijamii na simu pekee. Hapana. Na simu pekee. Okay? Sasa mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zillim Digital na Zillim Digital Partners, na kupitia Zillim Digital Partners tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kukuza biashara zao mtandaoni kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia tunawauzia mbinu, tunawapa mbinu zitakazowasaidia kuweza kukuza biashara zao na kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwenye hii semina ya leo, nataka nikuoneshe hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza biashara yako mtandaoni. Yaani ikitokea umeangalia hii video mpaka mwisho, alafu haujajua namna ya kutengeneza, ya kuanzisha biashara na kuikuza biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii, basi haitokuja itokee uelewe. Okay? Na kama ikitokea umeelewa, nitaomba uniachie comments kwenye description hapo, uhakikishe umeweka comments, then mimi na wewe tutakutana na tutajadili. Okay? Sasa najua hii sio video yako ya kwanza kuangalia ambayo inakufundisha namna ya kuanzisha biashara, namna ya kukuza biashara. Wapo watu wengi huko mtandaoni wanafundisha namna ya kuanzisha na kukuza biashara. Okay? Na wewe kushindwa labda kuanzisha biashara na kuikuza biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii au kushindwa kutumia mitandao ya kijamii effectively, haimaanishi kwamba huo ndo mwisho. Okay? Watu wengine wanafundisha vitu alafu wanakuachia katikati, kuna taarifa nyingine hawakuelezei vizuri. Unachohitaji tu ni mtu ambaye anaweza akakuelezea vizuri, ukaelewa na akakuonyesha namna ya kufanyia mambo kazi. Lakini pia unahitaji mtu atakayekupa support endelevu. Unahitaji mtu ambaye atakupa support ya moja kwa moja na support ambayo ni endelevu. Hata kama umejaribu biashara kabla ya hapo na biashara yako haijafanya kazi, au hujawahi kupata wazo zuri la biashara ambayo unahisi kabisa unaweza ukalifanyia kazi, hii video bado inakuhusu na hii video itakusaidia. Ukiangalia kwa mfano serikali, ukiangalia institutions kama za kibenki, institutions kubwa za kibiashara na uchumi kwa ujumla. Uchumi wenyewe haujatengenezwa kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kutengeneza biashara na kuikuza. Haujatengenezwa hivyo. Ndio maana kwa mfano nchi yetu sasa hivi tunaendeshwa kwa mfumo wa kijamaa. Mfumo wa kijamaa haujatengenezwa kwa ajili ya kumsaidia mjasiriamali kama wewe, mtu mwenye mawazo makubwa, uweze kutengeneza biashara yako. Mfumo haujatengenezwa hivyo. Mfumo umetengenezwa ili uweze kukuweka wewe, uweze kubaki hapo hapo ulipo, uweze kujawa na madeni, uweze kuwa na madeni, uweze kufanya kazi kila siku bila kuwa na mshahara mkubwa, uweze kuwa controlled. Mfumo ndio ulivyotengenezwa hivyo. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kutambua hilo na kutafuta namna ya kuweza kumitigate na kukwepa kuwa mtumwa katika mfumo wa namna hii. Na kama ulikuwa ushahisi kwamba ila huu mfumo bana haujatengenezwa kwa ajili ya mimi kufanikiwa, huenda uko sahihi. Mifumo mingi ya kiuchumi haijatengenezwa kwa ajili ya kusaidia wananchi waweze kufanikiwa. Sana sana imetengenezwa kwa ajili ya kuisaidia serikali iweze kufanya mambo ambayo inataka. Okay? Sasa kutokana na hivyo, mara nyingi sana vijana kama sisi waga tunashindwa sana kutoboa na kutimiza ndoto zetu. Kiachana na miaka iliyopita ya zamani ambapo wazee wetu walikuwa wakimaliza vyuo, walikuwa wanaenda kazini mtaani, wanakutana na ajira za kutosha, wanaingia kazini na ajira zinawalipa vizuri. Kwa hiyo kama wewe uko hapa, sawa, ujue leo tupo hapa kwa ajili ya kujadili njia ambazo unaweza ukatumia wewe kama kijana bila kuhitaji msaada wa serikali, bila kuhitaji msaada wa benki, bila kuhitaji msaada wa chuo, bila kuhitaji hata mtaji. Wewe uweze kujiondoa kwenye umaskini, uweze kujiondoa kwenye mifumo migumu ya uchumi ambayo inakufunga minyororo na kufanya ushindwe kuweza kuanzisha na kukuza biashara yako. Sasa najua wewe una ndoto kubwa pia. Najua una ndoto kubwa, najua ni kijana ambaye una maono, najua ni kijana ambaye una visions, najua ni kijana ambaye una mipango ya muda mrefu, najua ni kijana ambaye una mipango ya kubadilisha taifa, na najua wewe ni kijana ambaye una mipango mingi sana ya kuweza kujiondoa kwenye umaskini obviously, lakini pia kuwa tajiri, okay, kuendesha gari kali, kuwa na nyumba kali, okay, kutembea maeneo, kwenda China, kwenda Japan, kwenda Australia, kwenda Canada, kwenda Marekani kama mimi. Okay? Sasa leo nataka nikuoneshe njia ambayo unaweza ukapitia kuweza kutimiza hizo ndoto zako. Sasa kitu gani ambacho kinanipa moyo kwamba wewe unaweza ukatimiza ndoto zako. Sawa. Hichi kitu ninakiita social media community creator. Okay? Kuna watu wengi sana mtandaoni wanatengeneza biashara mtandaoni. Wengine wanauza bidhaa kutoka China, wengine wanauza nguo, wengine wanaofundisha, watu wengi wanafanya biashara mtandaoni. Okay? Na pia nina wateja wengi ambao nimewasaidia waweze kuanzisha biashara mtandaoni. Nitakupa mifano baadaye. Lakini nataka nikuoneshe opportunity mpya ambayo ipo sasa hivi. Watu wengine wanaongelea AI, lakini AI ni opportunity ambayo kila mmoja inabidi aifahamu kuitumia. Lakini kuna opportunity ambayo ni kubwa kuliko hata AI. Lakini hii opportunity of course inahitaji wewe uweze kuwa na uelewa wa vitu vingi, na nitakuonesha hivyo vitu ambavyo ni urahisi wa kuvielewa. Lakini hii opportunity ndio tunaita social media community creator. Sasa nataka nikueleze jambo. Najua unajiuliza kama hivi vitu ambavyo naenda kukuelezea leo vinakuhusu wewe. Ni kweli vinakuhusu wewe. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza chuo, una degree lakini hauna ajira, hii opportunity inakuhusu. Hii process ya kutengeneza biashara yako kwa kutumia social media community creation inakuhusu wewe kama ni kijana ambaye una degree lakini hauna ajira. Hata kama hauna ajira, cha muhimu tu ni ujue cha kufanya. Okay? Kama una biashara tayari mtandaoni, hii opportunity pia inakuhusu kwa sababu na kupitia social media community creator program utajifunza namna ya kutengeneza jamii ya watu ambao wanataka kununua bidhaa zako kila siku. Sawa? Na namna pekee ya wewe kuweza kutengeneza hizi community ni kwa kutumia hii program ambayo tutakupitisha siku ya leo. Okay? Sasa lengo langu kwenye hii presentation ni kusaidia watu wa aina tatu. Okay? Aina ya kwanza ni kijana ambaye ana degree na anataka kuanzisha biashara mtandaoni kwa kutumia hiyo degree yake. Okay? Na kwa wale ambao wana biashara tayari, nitakufundisha kabisa kabisa kwa undani jinsi ya kukuza biashara yako hiyo kwa kutumia social media communities. Okay? Na kwa wale ambao tayari wana biashara na wako experienced na wana communities, nitakuonesha mbinu ambayo itakusaidia kuweza kuongeza value ya hizo communities na kuweza kutengeneza mauzo makubwa na pesa nyingi kwa kutumia hizo communities. Kwa hiyo nakuomba sana ufunge mkanda, ujiandae na yeah, okay. Sasa lengo langu kubwa ni kukusaidia kupitia hii semina ya leo, ni kukuelezea kwamba kitu cha kwanza kabisa, njia yako pekee ya kutengeneza biashara kubwa kwa kutumia mitandao ya kijamii ni kutengeneza social media communities. Okay? Na njia pekee ya kutengeneza social media communities ni kupitia Zillim Partners Program. Okay? Kupitia Zillim Partners utaweza kutengeneza community ya watu ambao wanaweza wakawa wananunua bidhaa zako kila siku, kila siku, kila siku, au wanakulipa pesa kwa ujuzi wako, wanakulipa pesa kwa ajili ya consultation. Hiyo pesa wanakulipa kila mwezi, ndio maana ya kuwa na community. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana utege masikio yako, kama una daftari, kama una kalamu na karatasi muda wote. Najua ni muhimu sana uwe siku zote na ka notebook ka namna hii. Japokuwa ni muhimu sana uwe na laptop kama mimi, au uwe na simu na au tablet, lakini hakikisha una kalamu na karatasi sehemu ambayo utakuwa una note vitu, unisikilize kwa makini. Okay? Sasa nataka nikuelezee kwanza mimi ni nani, kwa sababu itakuwa ni kelele sana kama ukinisikiliza alafu au fahamu mimi ni nani. Okay? Mimi naitwa Elius Kamuhangire. Nimesoma chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA. Nimesoma degree ya uchumi kilimo na kilimo biashara, Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Na nilivyomaliza chuo nikabahatika kwenda Marekani. Nienda Marekani, nikaa miaka 3 kule, nilikuwa nafanya biashara kwenye makampuni, viwanda vya mayai, viwanda vya bidhaa. Baadaye nikabaki, nikaendelea kufanya marketing, nikaanza kusaidia kule kule wafanya biashara kwenye mji mmoja wa Kansas. Nasaidia biashara za ule mji ziweze kupata wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na nikaona opportunities nyingi kule, na vitu vingi ambavyo nitakufundisha hapa ni vitu ambavyo utajifunza kutokana na experience yangu. Lakini hiyo ni picha kubwa tu, lakini vitu vikubwa ambavyo nimevifanya vinahusu msaada mkubwa nilioutoa kwa wafanyabiashara wengi ambao nimekutana nao kwenye maisha yangu mpaka sasa hivi wa Tanzania. Kwa mfano, Mfanyabiashara mkubwa Tanzania mmojawapo ni dada yangu mmoja anaitwa Karen Shubi ambaye ni mwanzilishi wa Nike Nutrition Assessment Education and Counseling, ambazo ni program za kuwasaidia wanawake wajawazito kuweza kupata lishe bora kipindi cha ujauzito, na amesoma Human Nutrition kutoka chuo kikuu cha SUA. Sasa vitu vyote ambavyo nimekufundisha hapa, naye nimemfundisha na nimeona vikimfaidisha, na ndio maana nakuletea hapa nikiwa na confidence kubwa kiasi hichi. Okay? Nilivyokuwa Marekani, na itabidi unizoee sana nikitaja nilivyokuwa Marekani. Mimi ni Mhaya lakini si unajua tena, okay? Nilivyokuwa Marekani, wakati nimeanza kujifunza marketing, nikaingia kwa undani kutafuta vyeti vya marketing, kuingia vyuoni kusoma marketing, kutafuta mentors wa marketing wanifundishe namna ya kutangaza biashara. Wakati natafuta mteja wa kwanza, nilitamani sana nifanye kazi na madaktari, na moja kati ya madaktari niliokutana nao ni daktari mmoja alikuwa anaitwa Dr. Chris. Dr. Chris alikuwa ana kampuni yake ya chiropractic, wanaita chiropractic practice. Okay? Wale watu ambao wanasaidia kunyosha mifupa ile. Wale ushakusikia, ushakuona Instagram au TikTok, watu wanakulaza kwenye meza wanakusaidia kunyosha kukubinua hivi. Hivi. Ehe, yule pale. Sasa nimeenda pale kumwambia anipe website yake, social media zake, anipatie niweze kumsaidia kuweza kuongeza mauzo na kupata wateja. Akaniambia, mdogo wangu, ulikuwa wapi miaka yote nakutafuta? Ungekuja miaka 20 iliyopita tungefanya kazi, ila sasa hivi kuna watu ambao wana handle hizi kazi zangu na marafiki zangu wengi, labda akanipa namba za simu za watu wengine niweze kuwatafuta, na baadhi yao walikuwa wateja wangu na vitu kama hizo. Lakini kitu ambacho kilinijia kichwani ni kwamba kama huyu daktari amesoma medicine ya kawaida, sio kwamba kaenda huko kasoma chiropractic medicine, kasoma medicine, ni kama kaenda Muhimbili kasoma medicine, okay, MD, alafu katoka pale kaja mtaani kaanzisha sehemu yake, watu wanakuja, anawapa consultation ya kunyoosha mgongo, kupunguza maumivu kwenye joints na vitu kama hizo. Kwa hiyo wanamlipa kutokana na ujuzi fulani ambao yuko nao. Sasa nilivyoona hicho nikasema, japokuwa kuna wafanyabiashara wengi nimewasaidia, lakini hichi kitu sijawahi kukifanya kama biashara, kama program ya kuweza kuwasaidia watu waweze kuanzisha nao biashara zao. Alright? So nikaanza kuingia mtandaoni kutafuta watu ambao naweza nikajifunza kutoka kwao. Nikakuta kuna watu wengi sana ambao wanafanya hizo kazi. Lakini nikaja kugundua kitu kimoja. Kuna tofauti kati ya wafanyabiashara waliofanya biashara miaka 20 iliyopita, sawa, miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita na miaka 2 iliyopita. Wengi wanaotengeneza pesa nyingi sana kwa miaka, actually miezi 6 iliyopita, ni watu fulani, wafanyabiashara fulani ambao ni professionals wanaotumia mbinu fulani ambayo ni tofauti kuliko hao wengine. Hao wengine walikuwa wanatumia tu mitandao, wanatengeneza content, wanaweka wana website, mtu anaenda kwenye website anaweka appointment pale, wanampigia simu kama mtu ana secretary. Lakini nikaja kugundua kuna kundi moja la watu. Hawa watu wanatengeneza pesa nyingi sana. Wanatengeneza pesa nyingi sana kuliko makundi yote ya wafanyabiashara. Japokuwa wote ukiangalia mtandaoni, wote wana presence, social media presence ile ile, wana biashara ile ile, wanafanya biashara vile vile. Tofauti ni kubwa ni kwamba kuna kundi fulani dogo la wafanyabiashara walikuwa wanatengeneza pesa nyingi zaidi. Na hawa watu ni wale ambao walikuwa na social media communities, walikuwa na watu fulani ambao wanaweza wakanunua huduma zao milele na milele na milele. Sasa wewe labda unaweza ukawa unaniangalia hivi, unaangalia hii video unasema, sasa Kamuhangire, mbona unatuelezea hivi vitu kwamba ni kitu cha madaktari peke yao? Sio kweli. Wakati nipo huko Marekani, nimetaja tena Marekani. Wakati nipo kule kule nilifanya kazi kwenye restaurant moja ya ki Asian restaurant. Kuna jamaa mmoja pale anaitwa May. Unajua Wachina wakienda Marekani wakaenda kuanzisha biashara kule, wanajibadilisha majina yao, wanajipa majina ya Kiingereza, okay? Kwa hiyo mtu kama anaitwa King Kong kwa mfano, akienda kule anajiita Michael. Kwa hiyo kuona huyu jamaa anaitwa Michael, yeye alikuwa ni manager, ni Mchina, alikuwa na restaurant ya Kichina. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi pale. Sasa kati ya vitu ambavyo alikuwa ananiambia niwe makini navyo, nilikuwa server pale. Walikuwa wanapika kule nyuma, muda mwingine nilikuwa napika kujifunza funza na vitu kama hizo. Lakini wakati hayo yote yanajiri, nahisi nitaweka picha hapa muone. Wakati hayo yote yanajiri, Alivyokuwa ananifundisha kuhudumia wateja, na huko muda ndo nilijifunza sana customer care. Wakati ananifundisha namna ya kudeal na wateja, kuna list fulani ya wateja ambao wako kwenye community za ile restaurant, alikuwa ananiambia niwe makini na wale watu. Okay? Niwe jinsi ninavyowahudumia, jinsi ninavyowasikiliza, jinsi ninavyozungumza nao, jinsi maswali ninayowauliza, alikuwa ananielezea kabisa na kuna details fulani unabidi ujifunze kutokana na wateja kuelewa zaidi. Okay? Lakini nikaja kugundua hicho kitu, kuna makundi fulani ya wafanyabiashara wanatengeneza pesa zaidi kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na hawa watu ni wale ambao wanajua kufanya community building. Okay? Now, kwa hiyo hata mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa sijui chochote kuhusu, nilikuwa sina biashara. Okay? Nilikuwa ndo hivyo, nimemaliza chuo, nipo mtaani na kwanza nilikuwa tu kazi yangu kuzunguka mtaani, naendesha gari, natafuta fursa, natafuta sehemu za kufanya kazi. Na nilikuwa nikipata sehemu ya kufanya kazi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa siko mvivu. Japokuwa waga sipendi kufanya kazi ovyo ovyo sana kwenye maeneo ambayo sipendi kufanya kazi. Lakini nilikuwa hivyo hivyo na mimi najifunza kutokana na vitu ninavyoona. Lakini mwisho wa siku nikaja kuona okay, hii opportunity, mtu yeyote ambaye anataka kweli kutengeneza biashara kubwa, biashara ya kudumu, na hii business model naenda kufundisha leo ni model ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza biashara ya kudumu. Ushakuona Coca-Cola walianza miaka 1910 na kitu, na mpaka sasa hivi kampuni ipo kutokana na kwamba wanataka kutengeneza uendelevu wa kuwahudumia wateja. Alright? Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi kwamba okay, mimi hichi kitu siwezi kukifanya, hii biashara siwezi kufanya kwa sababu labda sitaki kuonekana sana mtandaoni. Nimekutana na wafanyabiashara wengi ambao wametumia hii mbinu. Okay? Hawa wafanyabiashara wametumia hii mbinu na wanapost, mwingine anapost mara 4 tu kwa wiki. Basi, anapost mara 4 kwa wiki na anatumia hii mbinu kuweza kukuza biashara yake. Okay? Now, sasa nataka nikupe mfano. Mfano wa ndani sasa. Na hichi kitu tutakachokizungumzia hapa naomba kibaki kati yetu. Okay? Nataka nikupe mfano wa biashara, lakini nataka hii mfano wa biashara ubaki kati yetu. Alright? Sasa dada yangu mimi ambaye nimekuelezea ni mtandaoni anatumia account ya Pregnancy Nutrition TZ. Ana biashara kadha wa kadha. Hiyo biashara nyingine na biashara nyingine. Lakini biashara ambayo imemuongezea mauzo, imemuongezea network. Mimi juzi nilipoteza kompyuta, nilipoteza laptop. Hii hapa laptop hii nilikuwa nimeipoteza. Nilipanda ndege kutoka hapa nilienda kumtembelea Sumbawanga. Nilifika Sumbawanga gundua, mbona laptop yangu imeenda wapi? Nimepoteza laptop, nikaanza kuhangaika. Sasa nilivyompigia simu sister akaangalia kwenye community ya wale wateja wake, ile community zake za mtandaoni, akamwambia jamani, mdogo wangu kapoteza laptop, iko hivi na hivi na hivi. Sasa bahati nzuri, moja kati ya watu ambao walikuwa wanafahamiana naye ni watu ambao walikuwa pale airport. Akasema, kuna laptop moja tumeiona airport, ilikuwa kwenye mfuko, iko hivi na hivi. Akasema ndio yenyewe. Kwa hiyo mimi nikapata solution, yani nikasaidiwa kutokana na communities ambazo dadangu anazo. Sasa nataka nikupe mifano. Dadangu mimi anasaidia wanawake wajawazito waweze kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Na hii biashara alianza mwaka 2018 nikiwa chuoni mwaka wa kwanza. Nilimfundisha graphics design, nilimfundisha kila kitu. Kila kitu ambacho anafanya kwenye biashara nilimfundisha. Na hivi vitu vyote nitakufundisha obviously. Lakini kitu ambacho kilikuza biashara kwa namna kubwa sana ni process ya yeye kutengeneza social media communities. Okay? Sasa wamama wote wajawazito waliowahi kuwasaidia wote alitengeneza nao community, na mle ndani waga anazidi kuwapa value, anazidi kuwapa msaada endelevu. Sasa hii kitu ni vigumu kukifanya kama unakifanya part time, kwa sababu ukikifanya part time utakuwa labda uweze kuwaelezea wateja wako, uelezea wateja wako ni muda gani utakuwa available, inawezekana, lakini hii kitu itakuingizia pesa nyingi sana kiasi kwamba utabidi utajikuta unapata umuhimu sana unaona umuhimu sana wa kukifanya full time. Okay? Sasa kuna muda wakati sister anapata changamoto. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni community manager mzuri, huwa anapenda sana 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 niwe available kwenye community zake, niweze kumsaidia kujibu maswali pale ambapo hayupo. So nitakuonyesha baadhi ya communities, okay? Kuna baadhi ya communities ambazo kwa mfano hii hapa Hii community anaita unyonyeshaji na malezi ya wachanga. Hii hapo community. Okay? Ina watu 259. Hawa ni watu ambao wameshanunua bidhaa zake au huduma zake au wamewasaidia kwa namna moja ama nyingine na wapo kwenye community yake. Kwa maana hiyo akitengeneza bidhaa moja akawatangazia hawa watu, kuna probability kubwa watu watano sita wanaweza wakanunua. Kwa maana hiyo kila siku akitangaza kitu kwenye hilo group, na ni group lake na hawa watu hawaruhusiwi kutangaza kitu chochote kutoka kwenye hili group, anaweza akawasaidia na akafanya mauzo na akatengeneza pesa endelevu kila mwezi. Okay? So sio kwamba tu imefanya kazi kwa hii process nzima au hii program nzima au hii strategy imefanya kazi kwangu peke yake. Hapana, imefanya kazi kwa dada yangu, imefanya kazi kwa marafiki zake, imefanya kazi kwa wateja wengine wengi ambao nimewasaidia kutengeneza biashara zao mtandaoni. Okay? Yupo mfanyabiashara mmoja Mbezi Beach. Yeye naye anamiliki kampuni moja ya lishe, sasa lishe ya watoto. Process nzima ya mauzo ya biashara yake na matangazo ya biashara yake yote iko around zile communities ambazo namfundisha kuzijenga. Sasa nataka nikupe siri kubwa tatu. Okay? Nataka nikupe siri kubwa tatu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujenga na kukuza, sawa, biashara yako kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kujenga hizi communities. Sawa? Sasa hata kama biashara yako inahusu fashion, na marafiki zangu wengi ambao wako kwenye fashion, kama wewe ni mmoja wapo unataka kuanzisha biashara kwenye fashion, hizi mbinu zitakusaidia sana uweze kujenga communities kwenye fashion, uweze kuwa mkubwa kwenye fashion. Unajua ukiwa na communities ambazo ndani ya communities kuna watu angalau 1000 inatosha, kwa sababu kila siku kwa conversion rates, najua naingia kwenye mambo technical hapa kidogo, lakini yes, kuchanganya. Lakini ukitangaza biashara bila kutumia gharama yoyote mtandaoni, utapata response ya angalau 1% ya watu. Okay? Kwa hiyo kwa mfano una watu 100, ukiwatangazia kitu angalau mtu mmoja atanunua. Kwa hiyo kama kitu unakiuza kwa shilingi milioni 1 kwa siku, kila siku ukitangaza, unaweza ukatengeneza kwa siku milioni 10. Yaani kwa watu 1000, 1% ya watu si ni 10? Ndio. Kwa hiyo kama kitu unakiuza milioni 1, unaweza ukapata watu 10. Sasa sio kama ni rahisi kama ninavyokuelezea. Of course ni rahisi ukifanya vitu kadri ninavyokuelezea, na ninavyokuja kuelezea hapa siri muhimu tatu za wewe kuanzisha na kukuza biashara yako hiyo mtandaoni na kufanya hii process nzima ya kujenga communities. Okay? Sasa hapa ndo nakuja kuvuta laptop. Alright? Ngoja nikuoneshe hapa vitu kadhaa. So I hope unaandika na unajifunza. Kama una swali, acha swali kwenye comments. Mimi nitarudi, nitakuwa available, nitakuwa nasoma kwenye. Alright. Okay. Sasa kwenye kuanzisha biashara mtandaoni kuna vitu muhimu inabidi uvielewe, okay? Cha kwanza, sio lazima kuanza kwa kitu na kitu kikubwa. Okay? Juzi dadangu ameanzisha page moja ya Karen the Nutritionist. Kule anakuwa anatoa consultation ya milo, okay? Vyakula vya familia. Kwa mfano kama unapenda kuwapikia ndugu zenu nyumbani, unataka kuwapikia chakula chenye afya, unamtafuta, unamlipa, anakupa program nzima ya kuweza kutengeneza chakula. Ni biashara yake huko anafanya. Lakini sasa ile account ameanza juzi na followers 0. Mpaka sasa hivi ana followers 1000. Okay? Kwa hiyo hauhitaji kuwa na followers wengi. Unaweza ukawa unaangalia hii video unasema, ah, hapana, hii kitu haiwezekani kwa sababu sina followers. Hauhitaji hata followers. Unabidi uanze kidogo kidogo. Ukifikisha followers 100, ina maana probability ni kubwa sana wewe ushapata angalau mteja mmoja. Okay? Na kama marketing yako iko vizuri kama nitakavyokufundisha, then followers 100 wanakutosha. Unaweza kukuta kati ya followers 100 umeshapata wateja sio chini ya 60 au kati ya 26 mpaka 60. Okay? Sasa siri ya kwanza ni nguvu ya kutumia free tools. Okay? Free tools za kuanzisha na kukuza biashara yako mtandaoni. Okay? Watu wengi wanadhani kuanzisha biashara mtandaoni unahitaji kamera kubwa kama mimi. Mimi na kamera, lakini ile pale. Hii kamera mimi waga. Hii kamera hii hapa. Hii, mimi nilikuwa nadhani nahitaji kamera kubwa wakati kuanzisha biashara. Lakini sio kweli. Nina kamera hii hapa kamera, lakini sijawahi kuitumia, sijawahi kuitumia hata kutengeneza content. Hii hapa. Okay? Kamera nimenunua zaidi ya milioni 7, lakini hainisaidii kama jinsi ambavyo hii simu inanisaidia. Okay? Na kabla sijanunua hii simu, Nilikuwa natumia hii simu. So wewe unaweza ukahisi kwamba bana Kamuhangire, mimi nahitaji kuwa na vitu vikubwa, nahitaji kuwa na vitu vingi, lakini sio kweli, sio kweli. Kuna mtandaoni kuna free tools. Okay? Kwa hiyo watu wengi waga wanahisi hivyo, wanahisi kwamba mimi lazima niwe nijipange, ninunue sijui, niwe na ofisi, niwe na jengo kubwa, au niwe na mtaji wa milioni 10, milioni 1, 500,000. Lakini sio kweli. Mtandaoni kuna tools kabisa za bure. Okay? Mimi mwenyewe natumia free tools. Okay? Natumia tools. Sasa nitakutajia baadhi ya free tools za kutumia. Okay? Tool ya kwanza ni WhatsApp. WhatsApp ni tool nzuri ya kuweza kukuza biashara yako. Of course, WhatsApp tunaitumia sio WhatsApp hatuitumii kupata wateja. WhatsApp tunaitumia kuwalea wateja, kunacha wateja. Okay? Tool nyingine ya bure ni Instagram na TikTok. Okay? Ukitumia Instagram, TikTok unapata wateja wa potential customers. Kwa Kiingereza tunawaita leads, watu ambao wanakupa taarifa zao ili uweze kuwatafuta, namba zao za simu na vitu kama hizo. Okay? Tool ya tatu, Canva. Canva ni sehemu ambapo unaenda unafanya designing, unafanya nini na vitu kama hizo. Okay? Na nahisi unaijua. Pamoja na tools nyingine nyingi kama CapCut na nini za kuedit, kufanya nini. Kwa hiyo hizi tools zote ukielewa namna ya kuzitumia, wapi pa kuzitumia, jinsi ya kuzitumia, namna ya kuzi manipulate, zitakusaidia wewe kuweza kutengeneza biashara kubwa sana mtandaoni. Okay? Mimi nimeanza kutumia Canva nikiwa chuo mwaka wa pili. Mwaka wa kwanza nilianza kufanya graphics design. Nilikuwa natumia programs expensive zinaitwa Adobe Illustrator, zilikuwa zinachosha, zinahitaji nguvu nyingi, zinahitaji ujifunze. Japokuwa sasa hivi wameziwekea mifumo ya AI na nini, lakini bado ilikuwa ni changamoto sana kutumia. Lakini hizi tools zote nilizokutajia hapa zote ni bure. Okay? Unaweza ukaanzisha na kukuza biashara yako bila kuspendi hata shilingi 100. Okay? Kwa hiyo hiyo ni siri ya kwanza muhimu wewe uweze kuifahamu. Na nimeshakutana na wafanyabiashara wengi. Juzi nimekutana na mfanyabiashara mmoja. Yeye ni daktari, amesoma medicine KCMC. Na anataka aanzishe biashara ya ngozi. So anakaa ananiuliza, sasa ofisi yangu nitaiweka wapi? Nikamwambia ofisi ya nini? Yaani unahitaji tu kuwa na simu, WhatsApp yako ndo ofisi. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia sikiliza, sawa. Tengeneza account mtandaoni, tengeneza content, walete wateja WhatsApp, basi tayari umemaliza. Kwa hiyo tools za bure zinamsaidia huyu mteja wangu aweze kuwapata wateja kila siku, kila siku, kila siku. Na uzuri ni kwamba ukitengeneza content mtandaoni, wateja wanakuwa wanakuja muda wowote, uwe umelala, uwe umeamka, uwe safarini. Nimeenda kumpokea dadangu airport juzi. Wakati tupo kwenye gari, wa mama wake wale wateja wake kwenye community yake wanamtafuta. Madam, naomba nisaidie jambo fulani. Yani mtu mpya anamtafuta akiwa safarini, akiwa hangaiki na kutengeneza content. Kwa hiyo hizi tools za bure zitakusaidia wewe kuweza kukuza biashara yako bila kuspend hata shilingi 100. Okay? Sasa nataka hiyo ni siri ya kwanza. Nataka nikupe siri ya pili. Siri ya pili ni jinsi ya kupata mteja wako wa kwanza ndani ya siku 30, hata kama haujawahi kuuza kitu chochote. Okay? Sasa nataka nikupe strategy ambayo ni rahisi sana, ambayo inakuhakikishia kwamba utapata mteja wako wa kwanza ndani ya siku 30. Hii strategy imefanya kazi kwa mamia na mamia ya wateja wangu ambao nimefanya nao kazi, wafanyabiashara ambao nimeshafanya nao kazi, zile partners wengine, pamoja na biashara zangu mimi, na nina uhakika hii inaweza ikafanya kazi kwenye biashara yako. Okay? Na mfanyakazi wangu, mteja wangu mmoja ambaye anaitwa Mr. Code. Mr. Code ni rafiki yangu, lakini pia ni mteja wangu kwenye biashara yake. Yeye anatengeneza suit. Okay? Ili uweze kupata mteja wako wa kwanza, inabidi utreat biashara yako kidogo tofauti na wewe. Sawa? Wewe unabidi ujijenge kama mtu ambaye ni noma kwenye ile biashara unayoifanya. Sawa? Alafu uprovide value, provide solution, uprovide msaada kwa watu ambao wanahitaji msaada kwako. Sasa unaweza ukatoa misaada ya bure. Unaweza ukatoa misaada ya bure kama free consultation kwa wote ambao mnabadilisha degree kuwa biashara. Unatoa free consultation. Ukitoa free consultation utapata watu wengi ambao wanakutafuta kutaka hiyo free consultation. Na kati ya watu wote ambao wanataka free consultation, kwa mfano, Huyo mteja wangu ambaye nimekwambia anaitwa Mr. Code, yeye anatengeneza suit na anatoa free consultation, anatangaza kwenye Instagram kwamba nakuja mkoa wowote ambao utakapokuwa, uwe Dodoma, uwe Mwanza, uwe Morogoro, sijui, nitakuja, na nikija unaweza ukawasiliana na mimi, nitakupa consultation bure ya suti. Kwa hiyo kwa kuwa yeye anauza suti, akimpa mtu consultation ya bure ya suti, huyu mtu aliyempa consultation ya bure ya suti hawezi kumpoteza. Huyu akitaka kununua suti atamtafuta huyu Mr. Code, lazima amtafute. Okay? Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaangalia, okay, ni kitu gani ambacho naweza nikakitoa bure kwenye biashara yangu, alafu kwenye vitu unavyovitoa bure unachagua kitu unachouza, unakipackage vizuri, then unakiuza. Sasa siku chache za mwanzo zitakuwa zako za kuset biashara yako na nini, lakini ndani ya siku 14 unaweza ukawa ushapata hadi wateja 10, 15 na ushawahudumia vizuri, hata kama account yako ina followers 0. Hata kama account yako ina followers 0. Na kuna strategy special ambayo nitakufundisha hapa, lakini wateja wangu wote wanafuata hii system, wanajua namna ya kupangilia, kuongea na wateja, kuwajibu wateja, kuwasikiliza wateja, kuweka mifumo yao vizuri, ili wateja wakija waweze kuona okay, huyu mtu anafanya kitu cha maana, huyu mtu yuko vizuri. Okay? Sasa kwa kuwa mtu ashanipatia kitu kimoja bure, labda free consultation au nini, nitakuja niingie ndani, sawa, ninunue bidhaa yake au ninunue program yake, au kama ni madarasa sisi ambao tunauza info products, mtu anakuja kununua kwa kuwa ashapata kitu fulani bure kutoka kwako. Hapo nahisi tumepatana. Okay? Na nataka nikupe siri ya tatu sasa. Sawa? Nataka nikupe siri ya tatu. Leo nakupa siri tupu. Siri ya tatu ni hauhitaji experience wala followers wengi kufanikiwa kwenye hili jambo. Sawa? Watu wengi wanahisi kwamba kuanzisha biashara na kukuza biashara mtandaoni unahitaji followers wengi. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Unachohitaji ni account ambayo unaweza ukapost content. Unahitaji account ya WhatsApp ambapo unaweza ukawavuta watu, ukawasiliana nao moja kwa moja. Mfano mimi nikiingia hapa, japokuwa nimekuonyesha nina magroup tofauti tofauti ya, kwa mfano, wateja wangu wengi wakianzisha nao communities za wateja wao, waga wananiweka mle ndani ili niweze kuwasaidia kwenye community management, kuwashauri, kufanya nini na vitu kama hizo. Lakini WhatsApp ni sehemu nzuri sana ya wewe kuweza kuwalea wateja wako. Sawa? Sasa kule kwenye mitandao hauhitaji followers. Na ukiangalia sana kwamba una followers itakuwa ni changamoto. Kwa mfano, unachohitaji ni kundi fulani dogo la watu. Sawa? Ili kundi la watu uwe unawaelewa vizuri kwa kina. Kwa hiyo ngoja nikupe mfano. Let's say umesoma degree ya accounting. Kama umesoma degree ya accounting, unajiuliza ni watu gani wanaweza kuwa wanataka huduma za accounting? Ni wafanyabiashara ndio wangeweza kuniajiri. Naweza kaanzisha biashara yangu ya kusaidia wafanyabiashara, niwape huduma, niwafundishe either accounting au niwape huduma za accounting. Ukiwafundisha of course bei lazima iwe juu, lakini pia ukiwasaidia moja kwa moja lazima bei iwe juu zaidi kidogo. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza bidhaa. Okay? Sasa wewe unachohitaji ni ujuzi wa kile unachokifanya vizuri, sawa? Cha kwanza. Cha pili, kuwaelewa vizuri wale wateja unaotaka kuwahudumia. Vitu vingine vyote vitajipa, sawa? Sasa nataka nikuoneshe jinsi ya kuelewa kundi la wateja unaotaka kuwahudumia. Lazima liwepo kundi moja la wateja unaotaka kuwahudumia. Watu wengi ambao wanadhani kwamba unahitaji followers wengi hawaelewi biashara mtandaoni. Biashara mtandaoni haiko hivyo. Biashara mtandaoni haiko hivyo. Diamond ana followers wengi kwa sababu yeye akitoa mziki anataka watu wote wasikilize mziki wake. Lakini kama unafanya biashara ya kuuza huduma mtandaoni, ni unafanya hivyo kwa kutarget kundi fulani la watu mtandaoni. Sawa? Kundi fulani la watu mtandaoni. Sasa kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Mteja wangu mmoja yeye anaitwa, nimekuelezea mmoja wa wateja wangu. Okay? Kuna mteja wangu mwingine. Huyu mteja yeye anauza taa. Okay? Anauza hizi taa. Alright? Kuna kama hii taa ambayo inawaka hapa. Okay? Ningekugeuzia kukuonesha, lakini kuna taa moja iko hapa. Yeye anauza hizo taa. Hizi taa huwezi ukatafuta tu kila mtu ukamtangazia kumuuza. Kwa hiyo yeye anaowauzia ni content creators. Okay? Kwa hiyo kama wewe ni content creator na unatafuta taa, yeye anakutarget kukuuzia. Okay? Sasa Kama amekuja mtu ambaye labda ni anataka kujenga huko nyumba yake, anatafuta taa za kuweka kwenye fence, hata kama ana pesa kubwa, si vizuri kama huyu mtu akienda kumuuzia hiyo taa. Hana taa ambazo huyu mtu anahitaji. Na akimuuzia taa, huyu mtu hatozithamini zile taa zake kwa sababu hajui kabisa kwamba hizi taa zinasaidia nini. Sehemu ya kubadilisha mwanga, sehemu ya kubadilisha nini, sehemu ya kuchomeka USB ili uweze kuchaji simu yako wakati unatengeneza content na vitu kama hizo. Hawezi kujua huyu mtu, kwa hiyo hatothamini. Lakini akikutana na content creator, huyu content creator atathamini kwa kweli kweli. Atathamini kwa undani hii bidhaa kutokana na kwamba content creator anaelewa umuhimu wa hili bidhaa. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza biashara kubwa mtandaoni, chagua kundi moja la watu wa kudili nao. Utachagua kundi moja la watu wa kudili nao. Kwa hiyo na yeye alichagua kundi moja la watu wa kudili nao. Dada yangu ambaye ni mfanyabiashara, yeye ame target kundi moja tu la wamama wajawazito. Na ame target kwa sababu this is very important for you to know, okay? Kundi utakalo litarget la watu mtandaoni litokane na vitu unavyovipenda sana. Either unapenda, kwa mfano mimi napenda kutengeneza video, kutengeneza content. Kwa hiyo nasaidia wafanya biashara au content creators waweze kutengeneza biashara kubwa kwa kutumia communities na vitu kama hizo. Lakini mtu mwingine, wewe unachoangalia ni unaangalia vitu unavyovipenda. Vitu unavyovipenda, unavyovijua sana, interest zako, sawa? Mteja wangu mmoja ambaye rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Mr. Code, Emmanuel Samson. Yeye nimekuelezea anatengeneza suit. Ametengeneza biashara ya suit japokuwa amesoma statistics. Yeye ni statistician. Angeweza kuanzisha biashara ya kuuza huduma zake za statistics. Anaenda sehemu anachukua data, anafanya ana analyze data zake kwa statistics zake huko na nini. Lakini kwa kuwa yeye anapenda sana suit, anapenda sana fashion, anapenda sana kudesign, anajua kushona, akakaa akasema okay, naweza nikaanzisha biashara kwa kutumia hii strategy kwa upande wa suti. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu, hizo ndo siri muhimu tatu. Na kuna vitu vingi sana ambavyo mtu ungependa kujifunza zaidi na nini na nini, lakini nataka sasa ni kuintroduce offer. Okay? Nataka huu ni muda sasa. Nataka ni kuintroduce offer, ni kuintroduce, nikuelezee kwa kina namna ambavyo naweza nikakusaidia wewe kuanzisha na kukuza biashara yako mtandaoni. Okay? Sasa kupitia Zillim Partners, ni community ya wajasiriamali tofauti, vijana kuanzia miaka 24 mpaka miaka 35 wa Kitanzania. Tunao baadhi ya partners wetu ambao ni wa Kenya, wanauza bidhaa, wanauza huduma tofauti tofauti, wengine wanauza bidhaa, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni content creators. Tunao ambao wanatoka Uganda, tunao ambao pia wako nje ya Afrika. So tunatengeneza hii Zillim Partners kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Okay? Sasa nakukaribisha kujiunga na Zillim Partners. Na kupitia Zillim Partners utaweza kupata vitu vifuatavyo. Okay? Cha kwanza kwenye hii offer sasa. Hii offer, kupitia hii offer utajifunza step by step social media business course. Okay? Social media business course ambayo itakufundisha namna ya kutengeneza hizo communities na kukuza biashara yako kwa kutumia hizi communities. Sawa. Thamani ya hii course tunaiuza kwa shilingi 1,400,000 tu. Na kupitia hii course utapata moduli zote za kuanzisha, kuchagua niche, kujua wateja wako, kuwasiliana na wateja wako, mitandao ya kijamii, kutengeneza content, kila kitu utajifunza kupitia hii course. Okay? Na sio hicho peke yake. Sio hicho peke yake. Utapata templates tofauti za utapata templates tofauti. Kwanza ngoja. Lengo la uzuri. Kintosa ntamia. Kintosa, kintosa. Hihi, lalamiko mahaba. Ndo hili we dada, in case you don't know. In the scripture ya baba, even the government knows.
Tiba, kuna relationship goals, lalamika mahapana. Okay. Okay. Kupitia hii program utapata business templates, zote templates tofauti tofauti za kuweza kutengeneza content. Okay, unajiuliza utatengeneza content gani? Nitakupa templates kadha wa kadha za kuweza kutengeneza content ambazo zinavutia wateja mtandaoni. Uhitaji kwanza kuguess, nitapost nini leo? Hapana. Hizi templates zitakuonesha ili uweze kupata inspiration ya vitu unavyoweza kupost. Okay? Cha pili, utapata ujuzi sahihi unaohitaji kubadilisha degree kuwa biashara. Kama wewe ni kijana ambaye una degree na unataka kubadilisha degree yako kuwa biashara. Okay? Hii program au hili darasa la ujuzi au skills unazozihitaji kubadilisha degree kuwa biashara, gharama yake, ada yake waga ni shilingi 750,000 tu. Okay? Ya tatu, utajifunza mabadiliko binafsi unayohitaji katika kujitambulisha kuwa mtaalamu. Sasa tunao pia watu ambao in case hujui, kuna vijana fulani hivi walisikia huduma tunazozifanya wakatafuta wazee wao walikuwa wanakaribia kuacha kazi na kustaafu, wengine nahisi kustaafu. Tukakaa nao chini, tukawatengenezea mbinu ambazo tukawapitia kwenye training. Ile training wanajifunza skills wanazozihitaji au transformation wanayoibidi kufanya, mabadiliko binafsi wanayobidi kuyafanya katika kubadilisha ule ujuzi wanaoujua kubadilisha kuwa wataalamu. Okay, gharama ya ile darasa waga ni shilingi 499,000. Okay? Cha tatu, utapata step by step 30 day program ya kuanzisha, ya kubadilisha skill set au expert based business na kupata mteja wako wa kwanza. Sawa? Okay? Cha tano, utapata matumizi ya mitandao ya kijamii kujenga na kukuza biashara. Okay? Jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kujenga na kukuza biashara. Ya sita, utapata systems au back end systems, vitu ambavyo unabidi uwe navyo kwenye simu, mifumo ambayo inabidi uwe nayo kwenye simu ambayo wateja sio lazima waifahamu au wateja hawahitaji kuifahamu, tunaita back end systems. Okay? Unayohitaji katika kujenga biashara yako. Sawa? Lakini pia utapata one on one strategy session na mimi hapa ofisini. Utakuja hapa ofisini pamoja na team, pamoja na members wengine kwenye communities. Ukijiunga kwenye hii community utapata session za moja kwa moja kutoka kwangu mimi pamoja na team yangu. Tutakaa hapa, tutapitia, utapata personalized coaching session na mimi ambayo nitakupa pointers ya jinsi ya kufanya kutoa hilo wazo lako la biashara au biashara yako kuitoa hapo ilipo kwenda kwenye sehemu ambayo unaweza kuwa unapata wateja mpaka 10, 15, 20 kwa siku kwa kutumia mitandao ya kijamii. Alright? Sasa cha tatu, kitu kingine, hiyo package nzima unaipata kutoka kwenye hii program. Utapata weekly group coaching calls. Okay? Kwa hiyo wateja wetu waga tunawagawa kwenye makundi ya watu 10 10. Kwa hiyo tuna target yetu pekee ni kusaidia wafanyabiashara 100 tu, kwa sababu tukipata wafanyabiashara 100 then tunatengeneza nao biashara zile zinakuwa zinatuingizia faida kwa mwezi kwa mwezi kwa mwezi. Kwa hiyo tunahitaji tu deal na watu wachache. Kwa hiyo utapata weekly group coaching calls. Kwa hiyo utajiunga na live weekly coaching sessions pamoja na graduates wengine au wafanyabiashara wengine. Utauliza maswali na kupata support ya moja kwa moja kutoka kwangu pamoja na timu yangu pamoja na community members. Okay? Kingine utapata private WhatsApp group support. Okay? Utapata support kutoka kwenye group la WhatsApp. Sawa? Sasa utajiunga na hii community yetu ya WhatsApp. Na hii community yetu ya WhatsApp waga ada ya kujiunga kwenye community yetu ya WhatsApp ni shilingi 550,000 kwa mwaka. Okay? Kwa hiyo utapata access kutoka kwangu mimi pamoja na wanafunzi wengine. Itakuwa ni lifetime support na utapata kuuliza maswali, utapata chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji utakipata. Okay? Kwa hiyo leo Hiyo ukiangalia jumla ya hivi vitu vyote ambavyo unahitaji, okay, ni zaidi ya shilingi 4,900,000, okay, tukijumlisha na hizi program zote almost 7,500,000, 1,300,000, 4,500,000, 5,500,000, 1,520,000, 5,000,000, private WhatsApp group support, total value inakuwa almost 7,500,000, okay? Na hivi vitu vyote, okay, utavipata kwa ofa ya shilingi 499,000 tu, sawa? Na ukijiunga kwenye hii program leo, kumbuka tunazo nafasi 100 peke yake, na nafasi 100 sio kwamba zipo 100, mpaka sasa hivi zishachukuliwa na watu 40. Nimekwambia tuna zile partners zaidi ya 40 sasa hivi. Kwa hiyo zimebaki nafasi almost 60. Okay? So ukijiunga leo utapata vitu vifuatavyo kama offer, sawa? Sawa. Utapata unlimited, I mean, utapata japokuwa utapata support kutoka kwangu, lakini kwa kujifunza namna ya kutumia WhatsApp, kuweza kuwalea wateja, kuwatunza wateja, kuongeza mauzo kwa kuwatumia wateja. So kwa kutumia hizi groups utapata Ultimate WhatsApp Sales and Marketing Guide. Hii guide itakusaidia kuweza kutumia WhatsApp kufanya mauzo, kutumia WhatsApp statuses kufanya mauzo, kutumia WhatsApp groups kufanya mauzo na mambo kama hayo. Okay? Utapata Instagram Growth Masterclass, okay? Ambayo ile WhatsApp Sales and Marketing Guide thamani yake ni almost 1,300,000, na Instagram Growth Masterclass ni na thamani ya almost 1,200,000. Lakini pia utapata nafasi ya kujiunga na Zillim Digital Marketing Awards. Hizi zitakuwa ni tuzo ambazo sisi kama community tumepanga tutakuwa tunakutana, tunagawa hizi tuzo kwa community members kila mwaka, mara moja kwa mwaka. So utapata nafasi ya kujiunga na Zillim Digital Partners Awards. Okay? Na sio hilo peke yake, mimi sasa nakuongezea hivi. Nitakufundisha vitu vifuatavyo. Hivi vitu nitakufundisha ukijiunga leo kwenye hii program kwa hiyo 499,000, nitakufundisha vitu vifuatavyo. Cha kwanza, nitakufundisha jinsi ya kupata namba za simu za wateja, sawa, ili uweze kuwasiliana nao. Jinsi ya kupata namba za simu za wateja. Okay? Kwa Kiingereza hizi namba za simu za wateja tunaziita leads. Kwa hiyo leads ni contact za wateja ambao unaweza ukawatafuta uka negotiate nao. Okay? Cha pili, utajifunza jinsi ya kuwasiliana na wateja na kuweka appointment. Kwa sababu wewe kama unatoa huduma au unauza biashara na bidhaa zako ni za bei kidogo ya juu kidogo, sawa, unauza, tunaziita high ticket products au high ticket coaching programs. Kama unafanya hivyo, ina maana wewe haupasi kuja tu mtandaoni kutangaza jamani, nauza kitu kwa milioni 3, hapana, au kwa 500,000, hapana. Okay? Hicho cha kutangaza hivyo kinabidi kiwe cha shilingi 50,000, 70,000, 100,000, 200,000. Okay? Lakini zaidi ya hapo inabidi utafute mbinu nyingine ya kutengeneza appointment, ukutane na wateja. Okay? Labda kama ni watu wa mbali, then kuna namna tena ya ku book nao appointment, kujadiliana nao mpaka kuwabadilisha hao watu kuwa wanunuaji. Okay? Aya. Cha tatu takufundisha jinsi ya kuhandle appointment na kufanya mauzo. Pale ambapo ushaweka appointment sasa na mtu unakuja kukutana naye, kuanza kuzungumza naye, kumbadilisha huyu mtu kuja kuwa mnunuaji. Sawa? Unafanyaje fanyaje? Nitakupitisha kwenye hiyo process nzima, utajifunza namna ya kufanya hivyo. Okay? Kitu cha nne ambacho nitakufundisha, hivi vitu nitakufundisha ukijiunga leo. Hivi vitu vyote vitakuwa ni kama hivi vitu, kama usipojiunga leo ndani ya mpaka kuja kufika mwisho wa huu mwezi, then hizi bonus zitakuwa zishaondoka. Hizi ni za wale watakaojiunga leo peke yake, wanaoangalia hii video sasa hivi. Okay? Utajifunza jinsi ya kutengeneza kitu cha kuuza. Sasa tuseme wewe ni consultant, jinsi ya kupackage ule ujuzi wako na kuuza. Sasa nitakufundisha hicho kitu. Sawa? Cha sita nitakufundisha fulfillment. Fulfillment ni jinsi ya kudeliver kile kitu ambacho umeshakipanga. Sasa kwa mfano umepanga, unauza, unafanya consultation, labda wewe ni umesoma, tuseme umesoma IT au umesoma accounting, jinsi ya kuuza package ya ujuzi wako na kufulfill na kufikisha kwa hawa watu. Okay? Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo utavipata, vyote hivi vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7, milioni 8, lakini utavipata leo kwa shilingi 499,000 tu. Okay? Sawa. Kwa hiyo nataka nikuachie link hapo kwenye description, uta click hiyo link, hiyo link itakupeleka kwenye form, utajaza hiyo form kama unataka kujiunga, utajaza hiyo form. Hiyo form ni muhimu kuijaza kwa sababu ukijaza hiyo form, mwisho baada ya kujaza hiyo form ndo utapata link pamoja na vitu kama hizo vya kujiunga na hii program. Okay? Hii program ni ya moto ndugu zangu, so nataka mjiunge as soon as possible kwa sababu hii program tunataka tu deal na wateja wachache, watu wachache kwenye community, tu deal nao, tupate community managers, hata watu 100 wanatosha, watu 100 wanatosha. Kwa hiyo hii iko available tu kwa muda mfupi na siwezi kuguarantee kwamba kesho na kesho kutwa itakuwepo, kwa sababu wakija wateja wengi wakaiangalia hii na wakajiunga, then kesho na kesho kutwa tunaiondoa. Okay? Na pale ambapo nafasi zitakuwa zimejaa, basi nafasi zimejaa. Sasa najua unajiuliza, naweza nikalipia hichi kitu alafu nisipate faida yoyote. Tunakupa money back guarantee ya mwezi mzima. Kwa hiyo ndani ya wiki 6 ukiwa umetumia huu ujuzi ambao tumekufundisha na program zote na haujapata mteja au unahisi kwamba haujafaidika na kitu chochote, tunakurudishia pesa yako na hatukuulizi maswali. Okay? Sawa. Kwa hiyo usisubiri sasa. Usisubiri, click hiyo link, jaza hiyo form, tutakutana hivi punde. Na unajua kabisa kwamba kama unataka kufanya mabadiliko, kama unataka kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, mimi sidhani kama kuna muda ambao ni mgumu. Sidhani kama kuna muda ambao ni mrahisi kama sasa hivi na ni muhimu kama sasa hivi. Na by the way, kitu ambacho sijakwambia, wale ambao mtajiunga hii program leo, tutawafundisha jinsi ya kutumia AI katika biashara yenu. Hii process nzima, hii process itakuwa quickly, yani itakuwa haraka kufanyika ndani ya muda mfupi kwa matumizi ya AI. Okay? Kwa hiyo hakikisha ume sign up, nitakuachia link hapo ya kusign up, utaanza biashara yako leo. Utajiunga na Zillim Partners leo, leo, leo. Sawa? Karibu sana. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, mwanzilishi wa Zillim Digital. Hey, kuna bonus nyingine utapata. Hey, yani nina bonus nyingi. Kuna bonus nyingine utapata ukijiunga na Zillim Partners. Ukijiunga na Zillim Partners utapata kitu ninakiita Zillim Partners Professionalization Library. Hii itakuwa ni library ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata ujuzi wote unaotaka. Utapata kupata vitabu tofauti tofauti ambavyo unavihitaji. Ukiachana na hivi vitabu ambavyo viko pembeni yangu upande wa kulia, okay? Kuna vitabu tofauti tofauti hapa kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya marketing, kwa ajili ya personal growth, kwa ajili ya spirituality na vitu kama hizo. Kila kitabu unachokihitaji tunacho library. Kwa hiyo ukihitaji kitabu utapata vitabu kutoka Zillim Professionalization Library. Utapewa protocols na utapata kitabu. Okay? Kwa hiyo usiache kujiunga na hii program. Tutakuachia link ipo kwenye description. Click hiyo link. Tutaonana hivi punde. Okay? Karibu sana. Asante sana kwa kuattend hii seminar. Asante sana kwa kuattend hii webinar. Na kama una swali, acha swali kwenye description, kwenye comments kama hujaelewa. Kama umeelewa basi nakutegemea kwenye program zetu. Sawa? See you boys. See you my friends. Okay.